Karibu kwenye Karakana ya Lugha na Mwalimu GM. Kuanzia leo na kila siku ya Ijumaa tutaangazia fani mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Tutakufunza, tutakujuza na tutakutumbuiza. Kuna swali wengi wametuuliza. Kila siku kuna dhana ngeni. Nani huamua jina la kuitwika dhana ngeni? Basi, kaeni kitako tukueleze. Mchakato huu kitaalamu unafahamika kama uundaji wa istilahi. Mara nyingi huongozwa na wataalamu wa lugha wanaofahamika kama wanaleksikografia. Uundaji wa istilahi za lugha yoyote ni sehemu ya ukuzaji wa lugha hiyo. Kadri jamii zinavyoendelea kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiteknolojia, ndivyo zinavyohitaji lugha mwafaka na itakayoelezea maendeleo hayo. Kuna njia mbalimbali zinazotumiwa kuunda istilahi, lakini leo nitakufahamisha kuhusu moja tu ambayo ndio muhimu zaidi. Na hii ni utohozi. Hii ni mbinu ya uandishi ya kukopa maneno ya lugha ya kigeni na kuyaswahilisha. Kwa mfano, tunasema skuli, lakini neno mwafaka, hilo neno huwa linatokana na neno la Kiingereza ambalo ni school. Mfano mwingine ni televisheni. Hilo tumelitoa kutoka neno la Kiingereza ambalo ni television. Kwa mengine mengi ungana nami wiki ijayo Ijumaa wakati kama wa leo tujuzane zaidi. Kwa heri.